Kuna dada ambayo iko kwa Twitter anajiita Nisha Away. Ameandika hapo, amesema hapo, "I have everything but no boyfriend. I am single." Ako single, hana mtu. Kibe hapa ndio alikuwa anasema na kuletea video ambayo mwanamke ndio hiyo hapa, ako single hapa. Kibe, hii si mbaya na wewe. Ukichukua hii Kibe na hiyo umri yako, atakuwa yeye ndio na function. Yeye ndio art. Wewe ndio body. Yeye ndio machine. Unanipata? Na wewe ndio body. Yeye ndio engine. Na wewe ndio body. Sawa Kibe, usiwache. Ayawo tuko na pastor pale anajiita Paul Mackenzie. Pastor, eh? Ambao anawaambia watu wanataka kukutana na Yesu wakufe. Na ni kweli, huwezi kukutana na Yesu kama uko hai, lazima ukufe. Ukutane na Yesu, akuingize mbingu, ukae na yeye. Eh. Mwanamke pia ndio huyo anaonyesha watu uchi yake kwa Twitter. Alafu unasema tu respect wanawake. Sasa mtu kama huyu una respect aje? Sasa ndio kwa nawaambia Obinna, hao ni madisplayer. Hao ndio sasa wanauzwa kwa soko, hao wanafanywa display. Hao ndio display wa Nairobi. Hao wanawake sasa ana display. Anatuonyesha nyonyo yake, anatuonyesha matako yake, anatuonyesha mwili yake, anatuonyesha mavazi yake, anatuonyesha nywele zake. Anatuonyesha kila kitu ambayo hatufai kuonyesha. Sasa anatuonyesha vile wanakaa. Sasa ukitaka kuoa unarudi kwenye ushago. Nenda ushago kwenye huko kienyeji ule. Ule juu kuoga. Unamchukua, unamuosha, unamng'arisha, anakuwa wife material. Kama kwenye hakuna wasichana, vuka boda kwa ile nchi iko karibu na wewe. Kama unatoka area unaweza vuka boda, vuka boda. Kwa sababu wanawake wa Kenya umeharibika. Wanawake wa Kenya ni wachafu. Wanawake wa Kenya ni dirty. Wanawake wa Kenya ni pesa, wanatafuta pesa kuliko kutafuta maisha. Wanatafuta pesa kuliko kutafuta tabia. Wanatafuta pesa kuliko heshima. Hao ndio sasa wachane nayo. Hiyo wanawake wa Kenya tumewachia wazungu. Kwa sababu tabia yao na wazungu wana match. Kwa sababu tunataka pesa, waende tafute pesa kwa wazungu. Wanawake wa Kenya tumewachia wazungu waende waolewe Europe na Amerika. Pale uchafu umejaa kama wanawake. Waende huko. Hatuwataki hata bure, tunawachia huko. Sisi tutakuwa navuka boda Tanzania na Uganda. Sasa kama ukaangalia mwanamke kama huyu ni Mkenya, ameonyesha bodi yake kwa Twitter, wangapi wameona? Anasema ako single, anatafuta mwanamke mwanamume ambao kumuoa. Lakini mimi nimeona wacha nimpe Kibe kwa sababu Kibe ako na 40 years, anaingia 45 years. He can share nini ideas. Old and G, dogo ni paya. Alafu tuko na kayo kapasita yetu pia hapo, atawashikanishia hiyo ndoa. Pastor Paul Mackenzie akishikalia hiyo ndoa ni mzuri sana. Alafu anaenda kwa forest kufunga ya ndoa, au sio Kibe? Hii demu ukichukua Kibe si mbaya. Namba iko, tuma tu pesa. Iko kwa Twitter anajiita Nisha. Nisha Aways. Utampata huko. Chat na yeye. Hataki boyfriend, anataka mzee kama wewe. Mzee amekomaa, ako na kipara, ako na kisogo. Mzee ako na feature kama Kibe, ako na feature ya YouTube, ako na feature ya TikTok, ako na feature ya Instagram, ako na feature ya kila mahali. So Kibe, golden chance. Na pastor pia amekuchagulia pastor. Anajiita nani? Paulo Mackenzie.